Karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Somo la 12, Machi 18 hadi 24. Thawabu za uaminifu. Fungu la kukariri. Bwana wake akamwambia, "Vema mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako." Mathayo 25 fungu la 21. Ingawa hatuwezi kamwe kuufanyia kazi wokovu, Biblia inatumia tumaini la thawabu kama motisha kwa ajili ya kuishi kwa uaminifu kama wapokeaji wasiostahili wa neema ya Mungu. Kwa maana hatimaye chochote tunachopokea daima na pekee ni kwa neema ya Mungu. Kama Daudi alivyoandika, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi, nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Zaburi 19 fungu la 7 hadi 11. Katika sehemu mbalimbali Biblia inazungumzia thawabu zetu, kile tulichoahidiwa kupitia kwa Kristo baada ya kuja mara ya pili, na mchepuko huu wa kutisha kutokana na dhambi hatimaye kimekamilika. Tumeahidiwa nini na tuna uhakika gani juu yake kupata kile tulichoahidiwa? Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Machi 25. Jumapili, thawabu ya uaminifu. Soma Waebrania 11 fungu la 6. Fungu hili linapaswa kumaanisha nini kwetu? Tunapaswa kuitikiaje kile kinachosema? Imeandikwa, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Tazama pia Ufunuo 22 fungu la 12. Imeandikwa, tazama naja upesi, na malipo yangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Isaya 40 fungu la 10. Imeandikwa, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na fidia yake i mbele zake. Thawabu toka kwa Mungu kwa watoto wake waaminifu ni ya kipekee, na kama mambo mengi ya kiroho yanaweza kuwa zaidi ya uelewa wetu wenye ukomo. Lugha ya kibinadamu haitoshi kuelezea thawabu ya wenye haki. Itajulikana kwa wale tu wanaoiona. Hakuna akili yenye ukomo inayoweza kufahamu utukufu wa paradiso ya Mungu. Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa wa 674. Yesu alihitimisha hubiri lake la baraka linalofungua hubiri la mlimani kwa maneno haya: heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, na maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Mathayo 5 fungu la 11 na 12. Baada ya kuwataja watu wa imani katika Waebrania 11, mwandishi anaanza sura inayofuata akielezea kwa nini Yesu alikuwa tayari kufa msalabani.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa thaburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Waebrania 12 fungu la kwanza na la pili. Hata hivyo, kupewa thawabu kwa ajili ya uaminifu si sawa na wokovu kwa matendo. Nani kati yetu au kati ya yeyote wahusika katika Biblia walikuwa na matendo mema ya kutosha kuwapa kustahili sifa njema yoyote mbele za Mungu? Hakuna bila shaka. Hilo ndilo wazo kamili la msalaba. Kama tungeweza kujiokoa kwa matendo, Yesu kamwe asingeenda msalabani. Badala yake lazima iwe kwa neema. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, na hapo neema isingekuwa neema. Warumi 11 fungu la 6. Thawabu badala yake ni utimilifu wa kile Mungu alichofanya kwa ajili yetu ndani yetu. Tunaelewaje tofauti kati ya wokovu kwa neema na thawabu kulingana na matendo? Leta jibu lako darasani siku ya Sabato. Jumatatu, Machi 20. Uzima wa milele. Kama wanadamu, na tupende tusipende, umilele unatungoja. Na kulingana na Biblia, umilele huu utakuja katika mojawapo ya udhihirisho wa aina mbili, angalau kwa kila mmoja wetu kibinafsi, ama uzima wa milele au mauti ya milele. Ndivyo ilivyo, hakuna eneo la kati, hakuna kutangatanga kidogo upande mmoja au mwingine. Badala yake ni mmoja, uzima au mwingine, mauti. Hivi ndivyo ilivyo, hakuna eneo la katikati. Soma Warumi 6 fungu la 23. Imeandikwa, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Soma pia Yohana 3 fungu la 16. Imeandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mmoja amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni chaguzi zipi tumepatiwa? Ni ngumu kufikiria chaguzi mbili au zaidi zilizo wazi zaidi, sivyo? Uwezekano ni kwamba ikiwa unasoma hili, umechagua uzima wa milele au kwa hakika unaufikiria. Mungu ana uwezo wa pekee wa kufanya lolote analosema. Anaweza kufanya kutimiza ahadi zote. Sehemu yetu ni kumwamini tu, kutegemea ustahili wa Yesu na kwa imani kulitii neno lake. Soma Yohana 14 fungu la kwanza hadi la tatu. Imeandikwa, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ushauri wa Bwana kwetu ni upi katika fungu la kwanza, na anatuahidi nini katika fungu la pili na la tatu? Katika siku za mwisho za huduma yake duniani, Yesu alitoa maneno haya ya kushangaza ya tumaini na ujasiri kwa wanafunzi wake. Maneno haya yangeinua roho zao katika nyakati za kukata tamaa na majaribu. Yanapaswa kufanya vivyo hivyo kwetu. Yesu alikuja kutoka mbinguni, akarudi mbinguni na ametuahidi, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Na pengine zaidi ya kitu kingine chochote, kifo cha Kristo msalabani wakati wa kuja kwake kwa mara ya kwanza ndio uhakikisho wetu mkuu wa kuja kwake mara ya pili. Kwani bila ujio wa pili, kuja kwake mara ya kwanza kulifaa nini? Kama tulivyo na uhakika kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu msalabani, tunaweza kuwa na hakika kwamba ndiyo kama alivyoahidi, nitakuja tena niwakaribishe kwangu ili nilipo mimi nanyi mwepo. Yohana 14 fungu la 3. Tafakari zaidi wazo kwamba ujio wa kwanza wa Kristo ni uhakikisho wa kuja kwake mara ya pili. Nini kilitokea wakati wa kuja kwake mara ya kwanza kinachofanya kuja kwake mara ya pili kuwa ahadi tunayoweza kuitumaini? Jumanne, Machi 21. Yerusalemu mpya. Maelezo ya kibiblia kuhusu Yerusalemu mpya ni kile Ibrahimu alichoona kwa imani. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Ibrania 11 fungu la 10. Yerusalemu mpya ni kazi bora ya Mungu iliyojengwa kwa ajili ya wale wanaompendwa na kuzishika amri zake. Yerusalemu mpya utakuwa makao ya watoto waaminifu wa Mungu mbinguni wakati wa milenia na baadaye katika nchi mpya kwa umilele. Kuna habari njema kwa wale ambao hatupendi kufunga mizigo au kuhama. Mungu anashughulikia kila kitu. Yohana amesema aliona mji, naam, nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Kuna mengi hapa ambayo akili zetu haziwezi kufahamu kwa namna zilivyoharibiwa na dhambi na kujua tu dunia iliyoanguka iliyojaa dhambi, lakini tunachoweza kuelewa kimejaa tumaini. Kwanza, kama vile Yesu alivyokaa nasi katika ulimwengu huu ulioanguka alipokuja katika mwili, atakaa nasi katika mpya. Ulikuwa upendeleo ulioje kwa wale waliomwona Yesu kwa karibu na kibinafsi. Tunapata fursa hiyo tena sasa tu, pamoja na utaji wa dhambi unaobadilisha kile tunachokiona. Kisha pia jinsi gani sisi tujuao machozi na huzuni na kilio na maumivu, tunaelewa moja ya ahadi kubwa zaidi katika Biblia yote: naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maomboleo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ufunuo 21 fungu la 4. Yale mambo yote ya zamani yatakuwa yamepita, mambo ambayo hayakupaswa kuwepo kamwe tangu mwanzo. Pia mto safi wa uzima unatiririka kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu, na kila upande wa mto kuna mti wa uzima. Kiti cha enzi cha Mungu kitakuwa pale na watamwona uso wake. Ufunuo 22 fungu la 4. Tena waliokombolewa wataishi kwa ukaribu na Mungu ambao kwa sehemu kubwa hatuna sasa. Soma Ufunuo 21 fungu la 8 kuhusu hatima ya wale watakaokabiliwa na mauti ya pili. Imeandikwa, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ni dhambi gani ya wale walioonyeshwa hapo isingeweza kusamehewa na Yesu? Kwa nini basi hawa watu wamepotea wakati wengine ambao wamefanya mambo yale yale wameokolewa? Ni tofauti gani muhimu kati ya makundi haya mawili? Jumatano, Machi 22. Kufanya hesabu. Karibu na mwisho wa huduma ya Yesu, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha na kumuuliza, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mathayo 24 fungu la 3. Kisha Yesu anatumia sura mbili ili kujibu maswali yao. Mathayo 24 inaeleza dalili katika ulimwengu unaotuzunguka kama vile vita, majanga na kadhalika. Kisha Mathayo 25 inazungumza kuhusu hali katika kanisa kabla tu Yesu hajaja tena. Hali hizi zinaelezewa kwa visa vitatu, moja ambayo ni mfano wa talanta inayozungumzia jinsi watu wake walivyotumia vipawa ambavyo Mungu aliwapa. Soma Mathayo 25 fungu la 14 hadi 19. Ni nani anayesafiri kwenda nchi ya mbali? Anamkabidhi nani? Anamkabidhi nani mali zake? Inamaanisha kufanya hesabu. Mathayo 25 fungu la 14 hadi 19 imeandikwa, maana itakuwa kama mfano wa mtu aliyetaka kusafiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Wakati mwingine tunazifikiria talanta kama vipawa vya asili, kama vile kuimba, kuzungumza na kadhalika, lakini katika kisa kile kile katika Luka 19 fungu la 12 hadi 24, pesa na usimamizi wake inaelezewa bayana. Ellen G. White pia alisema, nilionyesha kwamba mfano wa talanta haujaeleweka kikamilifu. Somo hili muhimu lilitolewa kwa wanafunzi kwa manufaa ya Wakristo wanaoishi katika siku za mwisho. Na talanta hizi haziwakilishi uwezo tu kuhubiri na kufundisha kutoka katika neno la Mungu. Mfano inatumika kwa rasilimali ambazo Mungu amewakabidhi watu wake. Testimonies for the Church, Volume 1, ukurasa wa 197. Soma Mathayo 25 fungu la 20 hadi 23. Mungu anasema nini kwa wale waliokuwa wasimamizi waaminifu wa pesa katika kutegemeza kazi yake? Inamaanisha nini kuingia katika furaha ya Bwana wako? Fungu la 20 imeandikwa, akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta zingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka kuwa juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta ya pili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka kuwa juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Ni kawaida kabisa kwetu kufikiria kwamba mtu mwingine ana talanta nyingi kuliko tulizo nazo, na kwa hiyo anawajibika zaidi kwa Mungu. Katika kisa hiki, hata hivyo, ni mtu aliyekuwa na talanta moja tu, fedha ndogo zaidi, ndiye aliyethibitika kutokuwa mwaminifu na kupoteza ufalme. Badala ya kufikiria juu ya majukumu ya wengine, tuzingatie kile Mungu alichotukabidhi kwa jinsi na jinsi tunavyoweza kukitumia kwa utukufu wake. Itakuwaje kwako wakati Mungu atakapokuja kufanya hesabu na wewe? Alhamisi, Machi 23. Kuitazama tuzo. Baada ya uongofu wa Paulo, aliingizwa kikamilifu katika kazi ya Kristo. Kwa sababu ya elimu yake na akili kali nyepesi, angeweza kuwa na mafanikio makubwa kutokana na mtazamo wa kiulimwengu.
Kama Musa, Paulo aliamua kuteseka pamoja na watoto waaminifu wa Mungu na kwa ajili ya Kristo. Alipigwa, kupigwa na mawe, alitiwa gerezani, alivunjikiwa jahazi, alipata njaa, baridi na zaidi, kama ilivyoandikwa katika Wakorintho wa pili 11 fungu la 24 hadi 33. Aliwezaje kuvumilia haya yote? Soma Warumi 8 fungu la 16 hadi 18. Kwa vipi utambuzi kwamba alikuwa mtoto wa Mungu ulikuwa sababu ya uaminifu wake? Imeandikwa, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu kwa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Thamani ambayo Paulo aliipatia thawabu ya uaminifu ndicho kilichomfanya adimu kufurahia mateso kwa ajili ya Kristo. Aliandika akiwa gerezani, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Wafilipi 3 fungu la 13 hadi 14. Soma Timotheo wa kwanza 6 fungu la 6 hadi 12 ambayo tumeiangalia tayari, lakini inafaa kuirudia. Kuna ujumbe gani muhimu katika mafungu haya hasa kwa ajili yetu kama Wakristo? Imeandikwa, lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na mtego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi. Kwa mtazamo wa kibiblia, mafanikio ni kuwa na unachohitaji unapokihitaji, sio kujilimbikizia mali. Mafanikio pia ni kudai ahadi ya Mungu katika Wafilipi 4 fungu la 19. Na Mungu wangu atawajazieni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Mwisho wa mafanikio ni kuwa na shukrani kwa yale ya ulio nayo katika Bwana na kumtegemea yeye katika mambo yote. Mungu hawaahidi watoto wake kwamba wote watakuwa matajiri katika mali za ulimwengu huu. Kwa kweli anasema wote wanaoishi maisha ya utauwa watateswa. Anachokitoa ni bora kuliko utajiri wowote wa kidunia. Anasema nitakupatia mahitaji yako na popote utakapokwenda nitakuwa pamoja nawe. Kisha mwishoni atawapa waaminifu wake utajiri wa kweli na wajibu na uzima wa milele. Ni thawabu ya kushangaza kiasi gani! Karibu na mwisho wa maisha yake, Paulo aliweza kusema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Nasi sote kwa neema ya Mungu tuweze kusema vivyo hivyo na kwa uhakikisho ule ule pia. Ijumaa, jifunze zaidi. Hapa kuna maelezo dhahiri ya maneno kuhusu familia ya kanisa ambao ni wasimamizi waaminifu kifedha kwa kazi ya Mungu duniani. Njozi ya uwakili kwa makanisa ya Waadventista wa Sabato duniani kote. Ni kwa wakati fulani katika siku zijazo, na wachungaji na viongozi wa kanisa mahalia wamefaulu kuandaa mazingira ya uhakika ya uwakili katika kanisa. Wamefundisha, kuelekeza, kutegemeza na kutia moyo familia ya kanisa katika usimamizi wa fedha wa kibiblia. Watu wanatekeleza kanuni za Biblia katika maisha yao. Wanakuwa katika ukarimu, wakiweka akiba mara kwa mara kwa ajili ya yale yasiyotarajiwa na kuondoka chini ya utumwa wa madeni ya matumizi ya nyumbani. Mitindo yao ya maisha ni ya kiasi, nidhamu na kuridhika. Pesa kwao ni mungu mpinzani na wanakuwa katika uhusiano wao na Mungu muumbaji. Ni Sabato asubuhi na watu wanafika kwa ajili ya huduma za ibada. Katika mwenendo wao kuna hisia ya amani. Hakuna wasiwasi kuhusu mambo ya kifedha, hisia inayoenea na kuridhika na kushukuru. Migogoro ya ndoa kuhusu pesa imekuwa kwa kiasi kikubwa imeondolewa. Wanaingia kwenye ibada wakiwa na hisia za matazamio na matarajio ya uwepo wa kazi ya Mungu kati yao. Huduma za kanisa zinafadhiliwa kikamilifu na lina ufikiaji jamii wenye nguvu. Inaeneza upendo wa Kristo kwa njia zinazoonekana sana kwa wale wenye mahitaji. Fedha zipo kwa ajili ya kutoa vifaa vya kanisa vinavyotegemeza huduma kwa njia ya ajabu na vinavyodumishwa kwa ubora mkubwa. Swali lililo mbele yetu sote ni Mungu anatutaka tufanye nini na rasilimali zozote alizotukabidhi? Maswali ya kujadili. 1. Darasani zungumzia kuhusu swali la jinsi tunapaswa kuelewa mafundisho mawili dhahiri ya Biblia: wokovu wa imani na thawabu kulingana na matendo. Tunapatanishaje dhana hizi mbili? 2. Kwa nini kujifunza kuridhika na kile tulichonacho hasa hakumaanishi kwamba hatuwezi kutafuta kuboresha yetu hali ya kifedha? Yaani, kwa nini mawazo haya sio lazima kwamba yanakinzana? 3. Hakuna shaka kwamba umilele unatungoja. Chaguzi zipi tunazifanya sasa, hata zile ndogo zitakazotusaidia kuamua ni wapi tutatumia huo umilele? Huu ndio mwisho wa somo letu na mwisho wa masomo ya lesoni yetu ya robo hii ya kwanza.